Ndani ya Hitmaker Production tuko na Wanyamwezi hapa kibao. So tunaanza kupiga nao story, alafu tujue ni kwamba tunakwama wapi wasanii katika kuifikisha sanaa yetu sehemu. Ndio project yetu ya SYV 2019 ili tujaribu kuona kati ya mdau na msanii tunawezaje kusapotiana kwa ajili ya kufikisha sanaa sehemu fulani. Hapa niko na Mnyamwezi anakwenda kwa jina la Kenny Eyes. Mambo ni aje?
Fresh inakuwaje?
Fresh kama kawa, kitambo kidogo lakini sio sana kivile. Tumerudi tena katika kupiga story na wasanii wa hapa Chunya mjini kwa ajili ya kuendeleza kujua ni kwamba pale tulipofika ilikuwa ni wapi na sasa tumefikia wapi katika kuipushi sanaa yetu na kufika sehemu.
Ah,
Bwana, kwanza kabla ya yote mimi nianze na swali la kwanza kabisa ni kwamba nataka nijue mwanzo wako kabisa wakati unaanza kufanya mziki ulikuwa na ndoto gani
nilikuwa star mwanangu.
ya kuwa star? Na wewe uliplani baada ya muda gani utatoboa katika game ile?
Nilipiga plan nikitoka form 4 tu mimi naua.
Unatoboa. Unahisi ulikwama wapi mpaka saizi umeshindwa labda kutoboa?
Mimi nadhani ni akili ya kitambo ndio ilikuwa inanipeleka hivyo, lakini nilivyoingia mtaani nikakutana na changamoto nyingi, umeona? Kwa hiyo nikawa nafikiria da, kumbe kitaa ndo hivi kuna kwa kugumu namna hii. Na watu kuwaaminisha kitu ambacho unakifanya akakusapoti inakuwa ni ngumu sana.
Aha, sasa mimi nataka nijueni. Nataka hapa ujaribu kufunguka kidogo uelezee pointi ya msingi ya kwamba ulikwama wapi. Yaani katika harakati zako ulihisi kabisa kwamba yaani sasa hapa mimi nahisi kukwama. Wewe ulikwama wapi unahisi?
Mimi nahisi nilikwama kwenye mtaji, maana muziki ni mtaji. Sasa hivi bana, bila mtaji huwezi kufanya game, au sio bana? Kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina posho, sina hela, pesa ya kurekodi sina, studio ya kurekodi hata free sina, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinanikwamisha sana, ila baada ya kwenda mbele na kuangalia game inavyokwenda upande wa pili, nikagundua kwamba game inataka mtaji, au sio? Kwa sababu game inataka mtaji na inahitaji utengeneze fan base kubwa, inaweza ikakusaidia kupush. Umeona kitu kama hicho, lakini nikapambana kwa hali yangu, anasema tunapambana na hali zetu vile zilivyo. Hivyo hivyo kibishi tukasongesha, tunajaribu kutengeneza fan base iwe kubwa zaidi kwa ajili ya kupushi mizigo ambayo tunaitengeneza, lakini kwa saizi naona matunda kidogo kama yanakuja kuja hivi.
Mbeya ni mkoa mkubwa, lakini pia wilaya ya Chunya ni wilaya kubwa sana. Mkoa wa Mbeya una zaidi ya redio kama 10 na kitu hivi. Na mimi nataka nijue support ya redio za Mbeya na wasanii wa Chunya ipo katika mfumo gani?
Support, jamaa wana support, lakini ni msanii mwenyewe na wewe itabidi ujisupport kwa sababu radio haiwezi kufuata kwako wewe kuja kuchukua nyimbo. Wewe unatakiwa uchukue nyimbo yako uende radio ukafanye interview, utambulishe ngoma yako, piga story vizuri na ma presenters wote ambao wao wanajua nini unakifanya, na hakikisha unachokipeleka kinakuwa kiko katika level fulani kubwa kubwa kidogo. Hapo kidogo nguvu ya kusupport inakuwa hapo. Mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuongelea watu wengine. Kwa upande wangu mimi naona support kubwa sana kwa redio za Mbeya, ambapo wananisupporti na hata zikitokea event huwa wananicheki, wananipigia simu naenda kufanya. Na kama unakumbuka mwaka uliopita 2018 nilikuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wasanii bora. Tulichukua tuzo wasanii bora ambao tunafanya Mbeya nzima. Mimi nilitoka Chunya nikawakilisha Chunya, nikafika Mbeya nikang'oka na tuzo, nikatua. Mpaka sasa hizi wana historia yangu. Hivyo mimi nachokiomba kwa watu ambao wanasikiliza na wanafanya muziki huu wa bongo, au sio? Vijana wenzangu, madogo lasi, wakubwa pia, wote wanaofanya hii game, au sio? Wanatakiwa wawe na msuli wa kukaza ili tuende sawa mzee.
Tumuongelee mdhamini, mtu ambaye anaweza akakusaidia kufika sehemu fulani. Wewe unahisi ni nani ambaye alikuwa anastahili ya kusaidia alafu akashindwa kukusaidia?
Watu wengi ukizungumzia kwenye swala la kusema mtu atakusaidia, nishawaamini watu wengi, karibia watu karibia 30 mpaka 40. Umeona kuna matajiri, kuna watu ambao wana vipato vya kawaida, wanakubali kazi, lakini inafika siku mtu anakuwa anakupiga kalenda tu. Ah bana, nitakupea milioni 2 ukafanye hiki, baada ya kuona labda, mara nyingi huwa tunakutana nao sana kwenye show. Ikitokea show aina yoyote, wakawa wameibuka, wakaona kile kitu kizuri ulichokifanya, wanapata mzuka sana. Sasa sijui huwaga inakuwaga ni pombe au masifa, sijajuaga. Unakutana na mtu jana usiku amekuahidi vitu kibao, kesho yake, oya bro, vipi jana tulichonga hivi? Ah, fresh mdogo wangu, kuna pesa naisikilizia, ikitoka hii hapa tunafanya hivi. Hiyo pesa haijawahi kutoka mpaka leo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.